Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Ruto kwa mara nyingine amejitokeza na kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya maendeleo. Baada ya kukamilisha ibada ya siku ya leo kwenye kanisa la ACK kule jijini Nairobi, William Samoei Ruto ameingia ground ili aendelee na kuwafanyia wananchi maendeleo, ili aendelee kuwaahidi wananchi mambo ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Lakini William Samoei Ruto, watazamaji wangu, leo ndio amejua kweli kama anapendwa ama apendwi, serikali yake inafurahisha wananchi ama haiwafurahishi. Kwa sababu kitu cha kwanza katika huu mkutano wake wa siku ya leo, watu wengi hawajaweza kujitokeza, watu wameendelea na shughuli zao, hakuna msafara mkubwa ambao umefuatana na William Samoei Ruto, ni wachache tu. Na hata ukiangalia vizuri, watazamaji wangu, utaona ya kwamba maofisa wa polisi ndio wengi karibu na William Samoei Ruto. Ule mkutano ulikuwa umejaa maofisa wa polisi wa kumlinda William Samoei Ruto, lakini kwenye upande wa wananchi, watazamaji wangu, hawakuwa wengi. Na hata ukiangalia mood ya wale wananchi ambao walikuwa wamehudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto kule Kariobangi jijini Nairobi siku ya leo, wananchi ambao walikuwa wanaonekana wameboeka kwa sababu wamekuja kuchoshwa na mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwaambia, mambo ya kupanga, mambo ya kutenga, promise after promise. Unaona watazamaji wangu, wananchi sasa hivi wamesema enough is enough. Haina haja ya kupewa promises ambazo hatuwezi tukatimiziwa. Na leo William Samoei Ruto, watazamaji wangu, amekumbana na kipindi kigumu kule jijini Nairobi. Changamoto zinazidi kwa serikali ya Kenya Kwanza kadri tunavyokaribia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi na vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kupokelewa, kuna habari zingine, mtazamaji wangu, ambazo ningependa kukufahamisha kutoka kule Murang'a County, ambapo maofisa wa polisi wakiwa wameshirikiana na goons wamefunga barabara na wakawavamia viongozi wa upinzani akiwemo Seneta John Methu kutoka kule Nyandarua County. Na sasa hivi, watazamaji wangu, mashambulizi ni makali na wale viongozi wa kisiasa wa upinzani wamelazimika kutoka kwenye magari yao na wakakimbia kwa sababu kuna mfyatulio wa marisasi ambao ulikuwa unasikika. Magari yao yamevunjwa, yamepigwa risasi, kumaanisha kwamba ile risasi ingempata kiongozi yote, watazamaji wangu, ingeweza kumuumiza. Kwa hivyo watazamaji wangu, unaona haya mambo mabaya ambayo yanazidi kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio yanazidi kuifanya serikali ya William Samoei Ruto ionekane kama ni mbaya, kwa sababu ukiona mpaka goons wanaungana na maofisa wa polisi kuvamia viongozi wa upinzani, basi ni jambo ambalo linamaanisha kwamba William Samoei Ruto anaogopa hawa viongozi wa upinzani, hasa wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Sasa mtazamaji wangu, nataka nikupeleke ground kule jijini Nairobi kwenye eneo la Kariobangi ambapo William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa, kwa sababu William Samoei Ruto tayari ameanza siasa zake. Yeye anasema two term, upande mwingine nao wananchi wanasema one term. Viongozi wa upinzani wanashinikiza bado ni one term. Kwa hivyo William Samoei Ruto ako na changamoto kubwa sana kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 ili kuwaridhisha hawa wananchi waipende serikali yake, wananchi wafurahie uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi nasikia mnasema two term. Ati mnasema two term. Lakini sikizeni. Hiyo two term ni ya kazi. Ni ya kufanya affordable housing. Ni ya kujenga mambo ya markets. Ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu. Ni kupanga mambo ya SHA. Kila mtu apate matibabu ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Ati mnasemaje watu wa Nairobi?
Ati mnasema ni kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Alafu mnasema eh? Ati? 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 Mimi nasikia mnasema two term. Ati mnasema two term. Lakini sikizeni. Hiyo two term ni ya kazi. Ni ya kufanya affordable housing. Ni ya kujenga mambo ya markets. Ni ya kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu. Ni kupanga mambo ya SHA. Kila mtu apate matibabu ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Ati mnasemaje watu wa Nairobi? Ati mnasema ni kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Alafu mnasema eh? Ati? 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 Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Ile program ya masomo ya watoto wetu, the program of universal free primary and secondary education inaendelea katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeajiri walimu zaidi. Ndio sababu tumejenga madarasa 23,000.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea wenyewe, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na unaona sio watu wengi ambao wamejitokeza kwenye huu mkutano wa William Samoei Ruto ama hizi mikutano za William Samoei Ruto ambazo amezifanya kule Kariobangi. Wananchi wameendelea na shughuli zao, wananchi wamechoka na kudanganywa, wamechoka kupewa promises, wamechoka kuahidiwa mambo ambayo inakuwa ni vigumu kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi watazamaji wangu, ni kama kila mwananchi amekuja kuchoka na hii serikali ya William Samoei Ruto, zaidi ya asilimia 75. Ukisikiza tu maoni ya wananchi wanasema ya kwamba sisi tumechoka na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na tunachosubiri ni 2027 tuchague kiongozi ambaye atakuja kujali maslahi yetu, kiongozi ambaye atakuja kukomesha extrajudicial killings, abductions pamoja na police brutality. Na unajua sasa hivi watazamaji wangu, wananchi wameona kwa sababu muda umeyoyoma, haina haja waendelee na maandamano kupinga utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu ni mwaka tu wa 2026, 2027 tunarudi kwenye uchaguzi na hawawezi kurudia makosa ambayo waliyafanya mwaka wa 2022 kumchagua tena William Samoei Ruto, na tayari katika huu muhula wake wa kwanza wameona yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Nitakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.